Baada ya Krismasi kuisha, kumekuwa kuna tetesi nyingi sana ambazo zimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii na hizi zinamuhusu Tanasha Donna Oketch. Ifahamike tu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya warembo ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana na watu wanatamani kufahamu vitu vingi sana ambavyo vinamuhusu mrembo huyu. Kikubwa ni kwamba Tanasha saizi ameingia kwenye headline baada ya sikukuu hii kuweza kuisha, na leo ni Boxing Day. So kwa wale wapenzi wanaonyeshana mahaba na vitu kama hivi hapo, waga wanafanyiana vitu vidogo vidogo hivi kama zawadi na nini. Kwa hiyo kama una mpenzi unaweza kufanya lolote ili kuweza kumuonyesha kwamba unampenda na kumthamini. Turudi kwa Tanasha Donna Oketch all the way from 254 nchini Kenya, ambaye amekuwa akitrend as I told you. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwashtua mashabiki wengi sana, na mashabiki wakaendelea sasa kuzungumza kile ambacho huenda kwa upande mmoja wakifahamu, lakini kwa upande mwingine wanatamani pia kufahamu, na kuna wengine wa upande wa pili hawa tunawaita wale ambao ni wapinzani. Ujue back then kulikuwa kuna timu ambazo zimechachamaa sana kuhusiana na mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na Diamondplatnumz, lakini baadaye watu wakawa wamepunguza spidi kwa sababu imeonekana wazi kwamba Tanasha Donna amewazidi nguvu, na sasa hivi Tanasha Donna anazidi kula bata na Diamondplatnumz, na inaonekana Diamondplatnumz amekufa, ameoza, amezimika kwa mrembo Tanasha Donna. Na kiukweli she is beautiful. Mtoto Tanasha Donna ni mrembo sana. Yaani tusizungumze tu kwa ushabiki, lazima tuweke ushabiki pembeni, tuzungumze kile ambacho Mungu amembariki. Ukimtizama kwenye picha hii hapa, unaweza kuamini kabisa kwamba amebarikiwa. Mtoto mashallah, mtoto anaonekana, yani figa yake ni nzuri. Kuna kipindi ambacho watu walizungumza sana wakasema Tanasha Donna ana tumbo kubwa, sijui hana figa na nini, lakini bana, usiseme kitu ambacho hujakiona, sema kile kitu ambacho unakiona. Kwa maoni yako wewe na kwa macho yako wewe, unamuona Tanasha Donna ni mrembo ambaye anafanana vipi? Kiukweli kwa upande wangu mimi, namba 8 hii imetulia sana. Mtoto mzuri sana, mguu wake mzuri, mguu wa bia, ukimwangalia macho yake makubwa fulani hivi ya goroli yanazunguka, ukimtizama lips zake, ukitizama pua yake, nywele zake ndio usiseme, kifuani sasa ingawa akapata mtoto, lakini ukimtizama bado unaona kuna shepo fulani hivi inaonekana katika kifua chake. So stories zikawa nyingi sana kuhusiana na umbo lake na vitu kama hivi hapo, na watu wakawa wanazungumza, wanatamani sana kufahamu Tanasha Donna ni kweli ameharibika kiasi hicho au kuna kitu kingine ambacho kimemharibu. Lakini kitu ambacho naweza nikakuhakikishia ni kwamba Tanasha Donna bado yuko katika hali yake na ubora wake ule ule. So story ikaja kwenye siku hii ambayo ilikuwa ni siku kubwa sana, siku ya sherehe ya Christmas, siku ambayo watu wengi wanasherehekea, siku ambayo watu wengi wamekuwa wakionyeshana upendo, watu wakila ubwabwa, watu wakitembelea ndugu zao, watu wakikaribisha, watu wakituma zawadi, wakichinja kuku, watu wakifanya mambo mengi sana ambayo kiukweli yanaonyesha wazi wanafurahia siku hiyo ya Christmas. Na Diamondplatnumz pamoja na Rayvanny wao walikuwa Mbeya, waliweza kufanya moja kati ya show ambayo kiukweli imezungumziwa sana na ni show ambayo imeharibu pia uwanja wa Mbeya. Yani uwanja umeharibika, Sokoine pale hapachezeki tena. Kulikuwa kuna mechi ambayo ingechezwa lakini inaonekana wazi haitochezwa. Sasa watu wakaanza kuuliza Tanasha Donna amesherehekea Christmas yake wapi? Hapo ndipo mgogoro ukaanzia, na watu wakaanza kujiuliza tena, Tanasha Donna na Diamondplatnumz kwa sasa wamekuwaje? Hawa ni mtu na mume wake tunaweza tukasema, ingawa hawajafunga ndoa, lakini ni watu ambao tayari wana mtoto, ni watu ambao wanaonekana wako karibu sana, na ni watu ambao watu pia wanawafuatilia. Yani kuna mahusiano ambayo lazima tu yafuatilie ili uweze kuishi vizuri, uburudike na burudani ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. And of course hapa Bongo Touch waga tunafanya hizo kazi za kuletea wewe story ambazo zinakuwa zina trend sana. Sasa story ilikuwa hivi kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna Oketch all the way from 254 nchini Kenya, ambaye kwa sasa nimekuambia ni mrembo pekee ambaye anafuatiliwa sana sana. Usipomfuatilia Tanasha sijui utamfuatilia nani? Kwanza alianza kuposti picha ambayo alisema ilikuwa ni kabla ya Christmas, akasema wanna wish you all Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year. Make sure you catch me tonight for Christmas vibe at ilikuwa ni Melani, ni klabu fulani hivi ambayo iko nchini Kenya. So watu wakaanza kujiuliza kwa nini Tanasha Donna ameamua kukimbilia Kenya, na pia anaenda klabu, ni klabu ile kufanya show, unajua zile, ni msanii Tanasha Donna tunafahamu hiko, lakini pia ni mama mlezi ambaye anamlea Nasib Junior JR, mtoto wa kwanza kabisa kwa Tanasha Donna. So watakuwa wamekaa kimya hivi wanasubiri nini ambacho kitaendelea, lakini tayari alikuwa ameshawapa announcement kuhusiana na issue nzima ambayo ataenda kuifanya. Ni vibe kali sana, lakini pia kuna comment ambazo zilikuwa zinatokea hapo. Sasa watu wakawa wanamuuliza tena Tanasha, Kigoma uendi, Kasulu uendi, unajua zile watu wanatoa comment, wengine wanampa pongezi kwa kupata hilo shavu la kufanya show, wengine wanamuuliza vipi kuhusiana na safari ya kwenda Kigoma na nini. Comment kiukweli zilikuwa ni nyingi sana, lakini pia watu wakawa wanamuuliza mtoto ananyonya maziwa ya nani? Yaani unajua lazima mtu kama tayari amepata mtoto na tayari anaonekana ni mama, sasa kuna maswali kama hayo ambayo watu wanakuwa wanafahamu sana, wanatamani kujua wewe unapokuwa klabu usiku mtoto unamwacha na nani na nini. Watu kuna wengine pia wamemtukana, wamemtolea maneno ya kashfa, vitu kama hivi hapo. Lakini baada ya hapo tena Tanasha Donna Oketch kama anavyokuambia bwana, ni mrembo ambaye ukitaka kumshika huku anachomokea huku, ukitaka kuongea hiki anatoka anasema, anafanya kitu kingine. Na kikubwa ni kwamba yeye waga anatumia tu njia moja ya kuposti picha basi. Yani anaweza akaposti picha au video au akaandika caption ambayo inakuwa ni ya Kiingereza. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanaumiza sana, wanakaza ubongo sana, wanatamani kufahamu mrembo huyu anakuwa amemaanisha nini. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram tena aliposti picha yupo na mtoto wake kwenye kigari kama unavyotizama hapa, lakini pia kuna yule tunamuitaga Baba Christmas yuko kwa nyuma, alafu akaandika caption kama hii hapa, akaandika Merry Christmas and Happy Holiday from myself and Nasib Junior to you all, akaweka emoji love, emoji ya mti wa Christmas, pia akaweka emoji ya Babu Christmas, akasema lakini pia this swag.
Yes, more thank you
Yani ni kitu ambacho tunafahamu saa hizi Tanasha amekuwa akipata mashavu tofauti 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 na kila kipindi cha nyuma. Watu walikuwa wanazungumza sana kuhusiana na nyota ya Tanasha Donna, kuhusiana na kile ambacho walikuwa wanatamani kukiona kutoka kwake. Unajua Tanasha Donna ni mrembo na tayari ni mtu ambaye anaonekana na watu wanamfuatilia sana, lakini alikuwa hapati matangazo, hapati zile shavu ambazo labda Zari the Boss Lady alikuwa anazipata na vitu kama hivi hapo. So watu wakawa wanajiuliza sana kwa nini Tanasha Donna hapewi matangazo. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuannounce na kuonyesha kwamba kwa sasa amekuwa na matangazo mengi sana. Kuna tangazo la simu ambalo aliweza kupata, lakini pia kuna tangazo la ilikuwa ni tangazo la hifadhi ya wanyama na nini, akatangaza vitu kama hivyo. Sasa anaonekana saizi ameseto na mambo yanazidi kuwa moto. Lakini pia kuna tangazo lingine ambalo aliweza kutangaza, ilikuwa ni masuala la vipodozi na nini, lakini pia kuna tangazo la nywele aliweza kupata. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanamzungumza katika nia ambayo sio nzuri kwamba hana nyota na nini, Tanasha Donna ana nyota yake kubwa sana. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza sasa sababu gani ambazo zimemfanya Tanasha Donna aweze kuenda kusherehekea siku ya sikukuu, siku ya Christmas nyumbani kwao, kwa sababu tunafahamu huku Tanzania tayari ameshakuwa mwanafamilia na watu wanamfuatilia na wanatamani kumuona akiwa nyumbani na wanataka zaidi kujua kuhusiana na maisha yake. Watu wakawa wanapigia mistari, wanasema labda kuna ugomvi, labda ndo amerudi mazima, kwa sababu toka ameondoka bwana mpaka leo hii hajarudi. Hiyo ndo ambayo ni story ambayo labda ulikuwa hujui. Toka ameondoka Tanasha Donna kutoka Tanzania kwenda Kenya nyumbani kwao hajarudi. Sasa sijui kuna mipango gani hapa katikati, na Diamondplatnumz ameonekana ni mtu ambaye kidogo hakuna kitu chochote ambacho anakizungumza kuhusiana na Tanasha, ametulia kimya, hazungumzi chochote. So mashabiki wanakuwa wanahoji, mashabiki wanajiuliza, mashabiki wanatamani kufahamu Tanasha Donna kitu gani kimemkuta, kwa nini hayupo Tanzania, kwa nini amerudi kwao, mtoto anaishije kule, kwa sababu tunamuona kwenye shows na vitu kama hivyo. Lakini Tanasha aliweza kuwajibu kwa kupost picha ambayo inamuonyesha yuko na mtoto wake, wako close sana. So ni moja kati ya story ambayo nimeweza kukusogezea hapa Bongo Touch. Nikukumbusha tu kama huja subscribe, fanya kusubscribe ili kuendelea kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku.
Siku.